Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo.
We thank God for this day.
Siku ya leo ni siku ya thamani kwako msikilizaji.
This is a very valuable day for you, our listener.
Tuna ujumbe muhimu
And we have a good message
unaohusu dalili za nyakati za mwisho
that talks about the sign of the end times
na ishara ya jua Dodoma na mwito wa uchaguzi wako binafsi.
and the sign of the sun in Dodoma and the call to your personal choice.
Ni wakati wako wa kuwa makini,
It's your time to be very keen.
ni wakati wa kujifundisha.
It's your time to learn.
Kabla ya tarumbeta ya mwaliko wa mwisho,
Before the trumpet and the call of an angel
wakati wa ujio wa pili wa Yesu Kristo kuja
at the second coming of Jesus Christ,
kuchukua kanisa kama ilivyoandikwa kwenye Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 mpaka wa 17.
to take the church as is written in 1 Thessalonians 4 verse 15 to 17,
Kuna mambo ya msingi mteule mwanadamu unapaswa uyatambue
there are fundamental matters an elect and human being must recognize so that you may take an action or abstain personally.
ili uchukue hatua maalum na hatua za kibinafsi. Lakini ajabu ni kwamba katika Amos sura ya 3 mstari wa 7,
Surprisingly, Amos 3 verse 7 says, Amos says,
Amos anasema, hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote
surely the Lord does nothing
asipowafunulia watumishi wake manabii siri yake.
unless he reveals his secret to his servant, the prophets.
Mungu si Mungu wa kushangaza,
God is not God of surprise.
bali ni Mungu mkweli, mwaminifu na wa haki,
God is true, faithfully just,
na aliyekamilika katika kila jambo.
and complete in all things.
Lililo kuu zaidi katika sifa zake Mungu ni upendo.
The greatest of all attributes being love.
Hufanya mambo yote kwa uwazi
He does everything openly
ili wewe binafsi upate kuamua.
so that you can decide.
Siku ya jana hapa Dodoma,
You know, yesterday here in Dodoma,
tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2025,
5th of November 2025,
muda wa kati ya saa 7 na saa 8 mchana,
it was between 1 p.m. to 2 p.m.
uzoefu wangu ulishuhudia ishara ya ajabu sana,
You know, my experience witnessed a strange sign,
na yale niliyoyashuhudia yalinikumbusha ukweli huu.
and what I saw reminded me of this truth.
Nikiwa ofisini, nilipigiwa simu na ndugu yangu wa karibu,
While in my office, I received a phone call from my brother
naye aliniambia nivae miwani nitoke nje
who told me to put on glasses and to go outside
na nitazame juu,
and to look above, to look at the sun.
nitazame jua. Nilipotazama niliona tukio la kipekee sana.
When I looked, I saw a unique event.
Jua lilikuwa katikati linawaka kwa mwanga mkali sana.
The sun was in the center, shining with intense bright light,
Mwanga ulikuwa umezungukwa na giza,
and the light surrounded by the darkness.
na lile giza lilikuwa ndani limezungukwa na duara wa upinde wa mvua.
And that darkness was within a circular like a rainbow.
Kwa hiyo vyote jua na lile giza vilizungukwa na upande wa mvua.
So both the sun and that rainbow were surrounded.
Cha kushangaza, mwanga wa jua
And the light of the sun
na mwanga wa upinde wa mvua
and that light of that rainbow, it was too bright.
ulikuwa mkali sana. Kwa hiyo macho ya kawaida yasingeweza kutazama bila kupata athari.
It was extremely light that hurts the eyes.
Tukio lile lilisababisha nipige simu kwa marafiki zangu.
You know, that event made me to call my friends.
Nilipiga rafiki zangu kuwauliza waliopo Kiteto,
And I call my friends who are there in Kiteto, Dar es Salaam, Kahama, and even Tanga.
Dar es Salaam, Kahama na hata Tanga, nikiwauliza kama wao na wao wameona kile tulichokiona Dodoma.
And I asked them if they experienced the same thing as here in Dodoma.
Wao waliona tu wakasema tumeona jua liko kawaida.
You know, they replied that the sun was too normal.
Wakati nikiwa ninahangaika, ghafla nilipigiwa simu
And suddenly, I received a phone call.
kutoka kwa mtu wangu wa karibu.
I received a phone call from my close friend.
Yeye alikuwa amesafiri kutoka Dodoma kwenda sehemu moja panaitwa Kintinku.
You know, he traveled from Dodoma going somewhere called Kintinku.
Umbali wa kutoka Dodoma kwenda Kintinku
It's like in kilometers, the distance is like
kama kilomita 60 mpaka 75 hivi.
60 to 75 kilometers.
Na hapo ndipo pana mpaka unaogawanya Dodoma na Singida.
And that's the very border of Dodoma and Singida.
Na nilipopata huo ujumbe,
And after having that message,
huyo mtu aliniambia na yeye ameona kile ambacho sisi Dodoma tumekiona.
the same person told me, like, I saw the same, like what is happening in Dodoma.
Akaniuliza nini maana yake,
And he told me, what's the meaning of this?
lakini mimi sikuwa na jibu la kumwambia kwa sababu sikupata wahi kuona kwa uzoefu wangu lolote kama lile.
But I didn't have any answer because I've never experienced such kind of thing.
Nimewahi kuona kupatwa kwa jua na mwezi,
I only saw lunar and solar eclipse,
lakini mara nyingi inakuwa ni katika nchi nzima,
but it's usually nationwide.
na mara nyingine hata katika ukanda fulani wa Afrika au wa eneo fulani.
And sometimes entirely a zone, where, for example, in certain zone in Africa.
Jambo lile lilisababisha nipate utulivu wa kuuliza maswali binafsi ndani ya moyo,
From such experience, I had to ask myself questions.
lakini pia ikabidi nimuulize Roho Mtakatifu.
And I even asked the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu alinijibu, Dodoma ni makao makuu ya taifa la Tanzania.
And the Holy Spirit answered me. He told me Dodoma is the capital city of Tanzania.
Alama hii ni ujumbe kwa taifa,
This is the message to the nation.
na kwa sababu ni ujumbe wa taifa,
And because it's for entire nation,
mwenye macho na aone
let him who has eyes see, and who has ears hear.
na mwenye masikio asikie. Akaniambia kuna kitu kitatokea mwaka huu katika nchi yenu, ila usihofu,
And he told me, something will happen this year in your country. But don't fear the Russians.
wenye haki nitawalinda.
All the Russians, I will protect all the Russians.
Hali hii ilinifanya nitafute uthibitisho kwenye Biblia.
Now, this situation made me to look confirmation in the Bible.
Nikasoma Luka 21 mstari wa 25 na 26.
And I read the book of Luke 21, verse 25 to 26.
Biblia ilikuwa imeandika hivi: tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi
And the Bible wrote this. And there will be a big sign in the sun and the stars and in the earth, distress of the nations,
na nyota, na katika nchi dhiki ya mataifa, wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake,
with perplexity of the sea and the waves roaring,
watu wakizimia kwa hofu,
men's heart failing from fear,
kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu,
and the expectation of those things which are coming on earth,
kwa maana nguvu za mbinguni zitatikisa.
for the powers of the heaven will be shaken.
Baada ya kusoma ujumbe huo,
After reading this message,
nikaanza kudhama kwa kufikiria kwa kina.
I began imagining, intensive imagination.
Ndugu yangu mpendwa unayenisikiliza na kunifuatilia,
My brethren who are listening to me and watching me, my brother,
ndugu yangu, hebu fikiria kuishi katika ulimwengu ambao sasa
imagine living in a world where now, like the time of your heirloom,
saa ya urithi wa kale wa bibi yako
the heirloom of your grandmother antique, they don't know, they no longer show.
hazionyeshi tena, hazionyeshi tena wakati uliopo,
Your heirloom clock no longer show your present time,
bali zinabaki kuonyesha
but only counts down.
na zinahesabu wakati uliobaki tu.
It only counts down the remaining time.
Kila ishara, kila habari, kila janga la asili kwa sasa si tukio la bahati mbaya, bali ni alama za wazi zilizotabiriwa na Biblia miaka mingi iliyopita.
In every sign, in every piece of news, in every natural disaster, now is not just a random occurrence, but clear markers predicted by the Bible many years ago.
Tunaishi sasa katika siku za mwisho.
We are living it now in the end times.
Kwa hiyo ujumbe huu tunaokuletea
So this message that we bring today is not a lesson to cause fear,
sio ujumbe wa kukuogofya, sio ujumbe wa kukukatisha tamaa,
not to make you lose hope.
sio ujumbe wa kukuchanganya,
It's not for something which will confuse you,
bali ni wito wa upendo wa Mungu
but a call of love and caution
na tahadhari ambayo Mungu ameamua kuileta duniani.
that our God Creator wants to bring on earth.
Kwa sababu hiyo, endelea kufuatilia sehemu inayofuata ili uendelee kujua nini maana halisi ya jua kuwa katikati likizungukwa na giza pamoja na upinde wa mvua
And because of that, keep following us. The second part of this message, for you to know what this sign means, the sun be surrounded by that rainbow and the lightness and darkness surrounded everywhere.
ambao unawaka sana wakati wa mchana, na katika eneo moja dogo tu la Dodoma.
That is too shining at the time of the day, and only just little part of the Dodoma.
Kuna ujumbe utapata,
There is a message that you will get.
na Mungu akubariki sana.
And may the Lord God bless you.
Endelea kufuatilia sehemu ya pili.
Keep following the second part.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Amen.
Amen.